Zuena, hebu njoo hapa. Kia Mungu. Haya, usiku wote unaenda wapi?
Msikitini.
Toba, msikitini? Saa hizi saa 6:30 msikitini? Haya, tokea lini wewe ukaanza kwenda msikitini? Na msikiti huo unaokwenda wewe kwa mavazi hayo, na mavazi hayo kweli unaweza kwenda msikitini wewe? Kuna jambo linaloendelea hapa. Hii tabia itakuposea kwako peke yako. Nyie wote itakupo ni kawaida yenu kutoroka nyie. Haya, na nani wenzako wako wapi?
Wako ndani.
Wako ndani? Hakuna, usinidanganye. Usinidanganye Zuena.
Ndani.
Kanitie. Waite kama wapo, waite wote. Wote waite hapa. Haki ya Mungu.
Oa nyie. Nyie. Nyie, amkeni bwana, mnaitwa huku na baba yenu. Kwa mbuzi. Mbuzi. Mbuzi.
Oh.
Mnaitwa na mzee huko. Chomoka babu. Oa sister. Sister. Amkeni, mnaitwa huko na mzee.
Haya, niambie nini kinachoendelea? Humu ndani nini kinachoendelea? Tabia hii imeanza lini? Hii tabia ya kutoroka usiku imeanza lini? Haya, muulizeni mwenzenu alikuwa anaenda wapi saa hizi usiku huu saa 6? Ulikuwa unaenda wapi?
Msikitini.
Ah, alikuwa anaenda msikitini. Saa hizi saa 6 usiku huu ananyata. Nimemkuta na kukuruka na mlango hapo. Anaenda msikitini. Huyu tokea lini? Inawezekana kuna jambo mnanificha. Inawezekana kabisa kuna jambo mnanificha nyinyi. Wewe Fatuma, na wewe upo katika mkumbo wa kutoka usiku? Inaelekea hapa kuna jambo mnanificha. Hii ni kawaida yenu. Hii ni kawaida yenu ya kutoroka usiku. Hili jambo mimi sitolifumbia macho. Likijirudia tena, nazungumza likijirudia tena kwa mtu yoyote, wallahi mtajua nini nitakachomfanya. Siongei tena. Litakalomkuta mtu hapa kwa muda huu, siku nyingine pakeni hapa, kila mtu akalale. Ah. Ee Mwenyezi Mungu, nijalie na kizazi hiki. Mama matatizo, hajulikani alipo, watoto halikadhalika. Ah. Saidia Rabbi. Toba. Haya.
Alinipajaje mara? Jeje. Vipi?
Haya, Ya leo kubwa.
Au?
Nanuka. Nisikilize.
Hebu sogea hapa nikuone vizuri.
Ulishaniona ile siku nafunga ndoa. Uliniona. Sikiliza sasa.
Haya. Haya, mke wa mtu saa hizi.
Ungekuwa wanyani utakusemaje sasa? Wewe sasa unasemaje?
Labda nikwambie jambo moja.
Sema baba.
Kitendo ulichokifanya kwanza mimi kimeniudhi na kimenikera sana.
Nipangilie ndonga.
Unajua kabisa ile genge msingi wake ni mdogo. Umeenda kuchukua 30,000. 30,000 zote umeenda kuzinywa pombe, wakati unajua genge ni za chakula.
Mimi nimekula.
Wewe za kwako zinakaribia, mimi sitokupa taraka hata siku hii hata siku moja. Nitakutia mikwaju kutoka hapa mpaka kwenu huko Msanga.
Watu wameona maparachichi. Alafu utanitia mikwaju. Mikwaju. Sasa sikiliza nikupangilie ndonga. Mimi ukiniacha kama nimeacha na nikiacha kama ameniacha. Yaani ngumi jiwe. Wewe unajua ile inaitwa kantifule. Hiyo inaitwa kantifule mwana paliduva. Unga kilo 2 mchuzi kwenye kisoda. Subiri nikupangilie ndonga. Unajua feti yani kaachwa kama hajaachwa. Alafu yuko fresh akaniletea jeje. Basi kila bona mama kawabe sana kama jeje jeje. Mwanangu amenipa jeje. Basi ni wewe. Ni kiboko.
Hebu tuliza kwanza akili zako. Tuliza akili zako, ujue unaongea na nani hapa?
Unaongea na nani?
Unaongea na nani eh? Sasa nataka nikufahamishe unaongea naye ni mtu aina gani. Mimi ni mumeo wewe. Kwa nini unanifanya tabia kama hii ya kishenzi?
Hizi si sanda za kuswalia.
Sasa kama utarudia tena siku nyingine,
Ndio mzee.
Watoto matatizo, wewe zaidi ya problem.
problem
Unatarajia kwenda kwenu.
Jua hiyo eh. Shike wewe. Ash, shike, acha kelele.
Potea hapa. Macho yangu.
Sasa nimpeleke Maira.
Ee Mungu.
Nimpeleke.
Ee Mungu, ninusuru mimi.
Nishike mkono bana.
Sijui kama alipotoka yuko salama.
Sijui barabara, njia iko wapi? Oya.
Unajua nitakuchumia bakora. Ya Allah, jalie kizazi changu kipate kupona. Mama majanga, watoto matatizo.
Oa, njoo, njoo, njoo mwanangu, njoo. Njoo. Njoo, njoo basi, tulia hapo. Tulia kwanza. Sio unanikumbuka labda, hebu angalie sura vizuri. Sio unanikumbuka?
Samahani, kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Shaban Mabomba.
Ah, watembea na soksi wewe.
Huyu mama kwa mahesabu ya haraka haraka,
Sema, oh, shika kidevu tena wewe. Ah, upo nyonyo. Ongea kwa nguvu, upo nyonyo.
anadaiwa kama 3,250,000.
Toba.